Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Hapa kama mama alivyosema, ninaitwa Joshua Bavuma na huyu mrembo hapa pembeni, huyu mrembo hapa pembeni mke wangu anaitwa Praise.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sisi tuko na ushuhuda mbele za Mungu.
Mm.
Last year mwezi wa 11 ndio tumefunga ndoa yetu, na kabla ya ndoa ilikuwa ni siku ya Alhamis ambayo ndio ilikuwa siku ya send off.
Mm. Mm. Amen.
Usiku wake nilipata ajali na nilikatika ulimi kabisa. Sasa you can imagine, hapo Jumamosi ndio ilikuwa harusi, lakini namshukuru Mungu alinishindia. Ilikuwa kitu kama saa 8 usiku, nimetoka ukumbini, nimemaliza kumdrop yeye nyumbani, so nimerudi kuchukua zile zawadi ili tupeleke kule ambapo ndo tunaenda kukaa kama kwetu.
Mm. Mm.
Nikapata ajali njiani, nilikuwa na drive, ajali, ulimi ukakatika, so nilikimbizwa hospitali, ni Arusha, hospitali, so wakanishona ulimi.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha kwanza ambacho nimefika pale hospitali niliandika, kwa sababu sikuwa naweza kuongea. The moment nilivyokatika tu ulimi, niliendelea tu kumwomba Mungu.
Mm.
I was speaking in tongue. Imagine speaking in tongue and you don't have.
Mm.
Lakini niliendelea kumwomba Mungu. So nimefika pale hospitali wakanishona.
Mm.
Nilichukua simu ya huyo ambaye nilikuwa nimeenda naye, nikamwandikia.
Mm.
Nilikuwa na maumivu makali sana kwa sababu kipande kimoja cha ulimi kilikuwa kinaning'inia.
Mm.
So nikaandika kwenye simu nikimwandikia huyo mtu kwamba hakuna kitu chochote kitakachobadilika, mipango yote itaenda kama ilivyopangwa, naomba usimamie.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So nilishonwa, nilichomwa sindano 4 kwenye ulimi. Sindano zote tatu nilikuwa nazisikia makali yake vile vile.
Mm. Mm.
Nilikuwa nikikumbuka yale niliyokuwa nimeandika kwenye simu, inanipa nguvu kuendelea kushika ili kusimamia yale maneno niliyosema kwamba hakuna kitakachobadilika. Namshukuru Mungu akanivusha.
Amen.
Siku ya harusi ilibidi wani overdose sindano, yani kabla sijaingia kanisani nilichomwa sindano za kuwa overdosed ili at least niweze kuwa na nguvu, kwa sababu I couldn't eat anything, sikuweza kula.
Mm. Mm.
Na I was just smiling kwa wale ambao walikuja. I was just smiling as if niko sawa, lakini nilikuwa na smile tu hivyo. Na Mungu alituvusha hapo salama.
Amen.
Pia mke wangu mwenyewe kabla ya send off alikuwa anaumwa, hawezi hata kutembea.
Mm. Mm.
So alikuwa ametundikiwa drip kabisa, lakini bado Mungu akatushindia yote.
Hallelujah.
Shetani alikusudia mabaya, lakini Zaburi ya 124 maandiko yanasema ahimidiwe yeye asiyetufanya kuwa mawindo.
Yes. Mm. A window. Yes.
Kwa hiyo Bwana Yesu alituokoa na ametusaidia, tumeweza kufika 2024 ni kwa neema yake.
Hallelujah. Yes.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Praise au Mrs. Bavuma.
Uh-huh.
Tuko hapa leo kuyashuhudia matendo makuu ambayo Mungu ametufanyia 2023.
Amen. Amen.
Ombi letu kubwa ama hitaji letu lilikuwa ni kufunga ndoa mwaka jana.
Mm.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu haijalishi ilikuwaje, lakini Mungu alichohakikisha ni kwamba tumefunga ndoa na tumemaliza na tuko salama.
Yes. Mm. Amen.
Niseme asante sana mama kwa maombi na kwa kila kitu.
Amen. Amen. Amen.
Tunashukuru sana kwa kila kitu, lakini pia na marafiki zetu wengine wa hapa ambao pia wametushika kwenye maombi.
Amen.
Mungu awabariki sana sana sana.
Amen.
Amina.
Ongeza makofi kwa ajili ya Jehova.